7 2025. Shukran sana kwa kuchagua 92.5 Mjini FM kupitia Big City Breakfast. Mimi naitwa Barbara Hassan. Sasa kwenye vitu vya ndani leo hii swali ni moja tu. Je, mapenzi yanahitaji elimu ya mahusiano? Ai. Mapenzi yanahitaji elimu ya mahusiano? Wewe tuambie 0742 111 777, 0742 111 777. Kwa nini tumeuliza hivi? Kwa sababu wote tunajua kuwa mapenzi ni hisia, ni feelings, ma feelings. Lakini kuishi ndani ya mahusiano inahitajika sanaa, kama vile tunavyohitaji elimu katika kazi, kwenye biashara au familia. Je, sio sahihi sasa kusema kuwa tunahitaji pia elimu ili kuweza kufanikisha uhusiano wa kimapenzi? Lengo ni nini? Kwa nini tumeuliza swali hili la leo, mapenzi kwa nini yanahitaji elimu ya mahusiano? Au je, mapenzi yanahitaji elimu ya mahusiano? Ni kwa sababu tuangalie vipengele tofauti. Kwa mfano, kufahamu kama upendo pekee unaweza kutosha kudumisha uhusiano, kuainisha maeneo muhimu yanayohitaji maarifa katika mapenzi kama vile mawasiliano, msamaha, mipaka na minyau na kadhalika, na pia kujadili athari za kukosa elimu ya mahusiano, bila kusahau kutambua njia au vyanzo vya kupata elimu ya mawasiliano, kwa mfano ya mahusiano rather. Kwa mfano ndio upo kwenye mahusiano, lakini yani uko kwenye mapenzi tuseme, na unampenda kweli huyo ambao uko naye, ila ana tatizo kubwa sana la mawasiliano. Yani hawasiliani kabisa, toka anapotoka hapo asubuhi mpaka anaporudi hamjawasiliana kabisa, au anaposafiri mpaka anaporudi hamwasiliani kabisa. Huoni kama kuna tatizo? Je, mtu kama huyo anakuwa anahitaji elimu ili aweze kuboresha mawasiliano? In the process anakuwa anaboresha mahusiano yake na wewe. Je, mapenzi yanahitaji elimu ya mahusiano? 0742 111 777, ambapo wewe utatuma aidha voice note, message au piga simu. Pia tupo kwenye social media, unaweza kutupata ukaandika maoni yako pale. Tupo kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter, pamoja na TikTok. Search at Mjini FM au unaweza kunitumia mimi directly at Barbara Hassan M ili tuende sawa. Kwa mfano, kuna mdau hapa tayari wa Big City Breakfast anataka kutoa maoni yake.
Mapenzi hayahitaji elimu kwa sababu mapenzi hayana elimu, yaani mapenzi ni upendo. Kwa hiyo hapo kwenye kusema mapenzi yanahitaji elimu, mimi nakataa, ila tu pia kuna makabila mengine yanakuwa na elimu, lakini sio elimu, zile ni mila. Yaani kuna elimu na mila, zile ni mila, wanawafunza unyago, wanacheza, wanasema wanawacheza ngoma. Yaani kule kuna mambo wanaambiwa kwamba ukiwa na mume wako hichi na hichi, kuna vitu vingine wanawapanga, au wengine wanawafundisha kwamba kuishi na mwanaume unaishi naye vipi, ila pale ni mila fulani, lakini makabila mengine hayana mambo hayo. Mtu akishakuwa wanamfundisha tu jinsi tu kama kawamwari kavunja ungo, yani wanamfundisha tu bwana, amevunja ungo, ukitembea na mwanaume kinatokea kitu fulani. Ile pale ni nini? Tuseme ni funzo, sio elimu. Yani wanamfunza bwana, kwa sasa hivi ulivyo hapo, tunda limeiva, kwa ukikutana na mwanaume unaweza ukapata ujauzito. Ile pale wanakuwa wanafunza, lakini elimu ya kukaa eti mimi bwana nimekuja hapa kupata elimu, nikae na Mwajuma, nikae na Mwajuma vizuri, hiyo ni ngumu sana. Huwezi ukanipa mimi elimu Mwajuma, ukitaka kukaa naye Mwajuma bwana anaonekana mcharuko, kwa wewe ukikaa naye wewe unatakiwa uwe mpole. Huo ni uongo, yani haiwezekani. Kwa hiyo nikiangalia sana mapenzi au mahusiano au ndoa haihitaji elimu sana, yani hakuna elimu hiyo kabisa, nakataa. Hakuna mwalimu wa hivyo tamdadi, mimi nasema hakuna mwalimu kama hivyo, yani hakuna mwalimu wa mapenzi.
Sasa Mwajuma was necessary mpaka ukamtaja humo. Yeye amekataa, amesema mapenzi hayahitaji elimu, lakini mbona jaribu kufikiria. Kwa mfano kupitia kwa mawasiliano ambayo nimetoka kuyataja hapa, kusikiliza na kuwasiliana bila makwazo, bila kukwazana. Huoni kama kuna watu ambao huwa wanahitaji kufundishwa kufanya hivyo? Kwa mfano uaminifu na mipaka. Uhisi kuwa tunatakiwa kujua mipaka ya heshima na siri. Kwa mfano kwenye kujifunza kuomba msamaha na kusamehe, huhisi kuwa kuna watu ambao inabidi wafundishwe jinsi ya kuomba msamaha? Hawajui neno I'm sorry, hawajawahi kulitumia na halipo kwenye vocabulary yao kabisa. Yani for them it's not a word na hawalitumii kabisa, hata kama ana makosa 100%. Hajui kuomba msamaha, hajui kusema sorry, I am sorry, nimekosea, hajui. Lakini pia Kujua namna ya kuhandle stress ndani ya mahusiano. Kuna wengine hawajui kabisa, hauhisi kabisa kuwa tunahitaji elimu kwenye mapenzi elimu ya mahusiano kwenye mapenzi. Watu waambie wewe upande wako, ila mapenzi bwana, ile competition poa DJs competition, nitakukumbusha kuhusiana na hii fursa ambao kwa DJ mshindi ataondoka na pesa au fedha taslim pamoja na ajira ya kudumu. Tutakumbushana baadaye baadaye kidogo hapa ndani ya Big City Breakfast. Kila sababu ya wewe kuendelea kusikiliza 92.5 Mjini FM. Leo swali kwenye vitu vya ndani kabla ya kwenda kwenye jicho la ndani au rather jicho la nje pale saa 1 kamili. Je, mapenzi yanahitaji elimu ya mahusiano? Je, mapenzi yanahitaji elimu ya mahusiano? Wadau,
Kapindu, niko maeneo ya Buguruni kwa sasa. Kila kitu kinahitaji elimu. Elimu inaangaliwa faida yake na faida gani, unaona bana, na mara pake, yani kitu na mara pake, unaona, sababu kuna walimu wa kike, kuna walimu wa kiume, lakini siku zote kiongozi anakuwa ni mwanaume. Sasa hakuna kitu kisichohitaji elimu, ila kwa sababu kuna watu wengine wanaona neno hili nikilizungumza sehemu fulani inakuwa ni kinyesi. Hapana, kumwambia mtu ukweli linafaa, akiwa mwanao ama nani, unamfahamisha kwa hekima, lakini sasa unaona bana, kwa sababu uwezekani ukamuona kijana wako wa kiume au wa kike anavaa ovyo au anafanya hivi na hivi, ukasema mimi bwana kumwambia ile, sasa atamwambia nani yule? Wewe ndio kwa wa karibu yake, lazima umwambie jambo hilo lenye madhara. Unaona, unamuelimisha aende shule, unamuelimisha afya yake, hilo lingine kwa usimuelimishe. Wewe unamuelimisha bana, haya anakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Ukiangalia hata Adamu na Hawa walivyokaa katika ile bustani ya nani pale, sio elimishwa wale, ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukaribia mti huu hapa huu, unaona bana, utafanya makosa. Lakini akaja yule mkosaji akawadanganya, akamdanganya yule mwanamke, lakini elimu ilitolewa. Lakini binadamu kwa sababu umeomba kusahau, tunatakiwa akumbushane. Sasa ukisema muache akufundishe nani? Sasa serikali hiyo itakuwa na shule kila mtaa, au itakuwa na mtu mwenye elimu kufundisha kila sehemu, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kila abiria abebe mzigo wake mwenyewe, kama hata Yesu alivyosema vile, hata baba hatobeba mzigo wa mwana, wala mwana atabeba mzigo wa baba. Kwa hiyo swala la elimu la kila mtu, na mtu hawezi kuadhibiwa mpaka afikishiwe ujumbe. Unaona bana, mfikishie mtu ujumbe ndio unamwadhibu. Kwa majina Mbaraka Pindu, natokea maeneo ya Buguruni.
kama hivyo Mbaraka alivyofanya, usisahau kutaja jina lako na wapi ulipo, inasaidia mno. Elimu ya mapenzi inahitajika, au rather elimu ya mahusiano inahitajika kwenye mapenzi ili tuweze kudumisha. Beatrice Agustino wa Kivule CCM, naona mapenzi yanahitaji uongo mwingi, uongo mwingi, sanaa za kutosha na sifa za kijinga, maana ukileta ukweli na elimu yatavunjika. Maana kiukweli watu wengi wamekuwa waongo na wasaliti, kwa hiyo sanaa ziwe za kutosha, mapenzi yatadumu. Ila Beatrice, haya, umesomeka. Kweli mapenzi yanahitaji elimu ya mahusiano, sababu nguzo za mahusiano zipo. Kwa mfano, nguzo kubwa ni mawasiliano. Unapofanya jambo ukiwa katika mahusiano, lazima umjuze mwenzako. Labda umefika muda inabidi ulale usiku, haujamcheki mwenzako na umelala. Akakupigia simu wewe bila mafanikio. Mawazo yake of course yatakuwa ni ya wivu tu, cause hawezi jua kama umelala kweli. Elimu ni muhimu sana kwenye mapenzi, kamalizia hivyo. Wewe pia unaweza kutuma maoni yako hapa kupitia Big City Breakfast kwenye namba 0742 111 777, 0742 111 777, kwa either voice note au tuma message ya kawaida au tupigie simu kabisa uweze kusikika hapa ndani ya Big City Breakfast asubuhi ya leo ukitoa na wewe maoni yako kama huyu.
Hapana. Ni kwa sababu gani mimi nasema hayahitaji elimu? Kwa sababu mapenzi, kila mtu na mtazamo wake kwa mpenzi wake. Maana yule anayetaka akupe elimu ya mapenzi ajui yule mtu wake ulionaye yuko vipi. Kwa hiyo wewe ni jinsi gani utamcontrol mpenzi wako mkaendana wenyewe, lakini kusema utampa elimu, je, akikwambia bwana huyu mtu mlete nimpe elimu ya mapenzi, kumbe ndo anamchukua mazima. Kwa hiyo binafsi mimi mapenzi hayahitaji elimu, ni nyie tu wawili mnavyopendana na kuelekezana wenyewe, lakini kusema kwamba ukaombe sijui elimu kwa mtu amfundishe sijui nini, hapana, sio kweli. Mimi naitwa Edison Novati, natokea Gongo la Mboto, Moshi Bar.
Asante sana. Usahau kutaja jina lako na wapi ulipo. Je, mapenzi yanahitaji elimu ya mahusiano?
Mafunzo yote.